Okay, hii ni Kashinda Online, mimi naitwa Eugen Peter. RC Chalamila amebisha hodi kwa wazazi na kuna operation ya Panyaroadi ambayo imeanzishwa. Ripoti zinasema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameanzisha operation ya kimya kimya ya kukabiliana na vikundi vya kihalifu vinavyojulikana kwa jina maarufu kama Panyaroadi. Na hii inatokana na kile ambacho kimetokea katika matukio kadhaa ambayo yameripotiwa katika mkoa wa Morogoro, ambapo watu kadhaa wiki iliyopita waliripotiwa kucharangwa mapanga na vijana ambao inasemekana kwamba ni Panyaroadi. Sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, wakati akisikiliza kero za wananchi katika kata ya Chanika, alizungumzia pia kuhusiana na operation hiyo ambayo itafanyika katika baadhi ya maeneo, hususan maeneo ya Chanika pamoja na Zingiziwa.
Naomba nirudie tena ndugu zangu, mnikwaze mnavyonikwaza, tushukizane tunavyochukizana, tutukanane tunavyotukanana, lakini kitendo cha kunyanyua panga, nondo, dispisi, ukajiita kwamba wewe ni mwanajeshi wa kujitegemea, kwa kuwa umeamua kuwa mwanajeshi wa kujitegemea, wazazi mturuhusu kuendesha mapambano ya kimya kimya, na pale tutakaposhindwa tutawapeni taarifa. Tumegundua kwamba ukimchekea nyani utavuna mabua. Kwamba ukionyesha utulivu na upole ni ujinga mbele ya mwenda wazimu. Na imeonyesha kwamba kila nikirejelea vizuri vitabu vya haki za mwanadamu, moja ya haki nzuri na kubwa ya mwanadamu ni tendo lake alilolifanya. Kama Biblia inasema aliyeua kwa upanga auliwe kwa upanga, mimi nasema aliyeua kwa upanga atajijua baadaye. Moja ya mambo ambayo mimi huwa nayafurahia zamani, kabla sijawa mtu mzima, kabla sijawa na akili nzuri, nilikuwa nafurahi sana milio ya bunduki. Bunduki zinapolia mimi nilikuwa nazifurahia sana. Lakini baada ya kuwa mtu mzima nikaanza kupata akili kwamba mlio wa bunduki ule inawezekana umeua mtu. Ndipo nikaanza kuona milio ya bunduki sio mizuri sana. Kwa hiyo kutakuwa kuna operation maalum ambayo itapita kwenye baadhi ya maeneo, na kuna maeneo ambako tunajua ni maskani ya watu hao. Iliwahi kutokea Vingunguti hapa kwenye kata ya Mstahiki Meya, aliuliwa kibaka mmoja hapo ambaye tulikuwa tunamuita Panya Road mwandamizi, Kicheo. Kicheo alishapata uandamizi. Alipouliwa wenzake wakatoka huku kote Chanika wakaenda kufanya fujo tena pale kwamba kwa nini mwandamizi wetu ameuliwa. Lakini namshukuru sana Mungu, kama mapambio waliyaimba vizuri.